Jumuiya ya Al Wadood Charitable Group imekabidhi sadaka ya chakula katika kituo cha kulelea mayatima cha Uwainiz kilichopo Mwanakwerekwe ili kuweza kuwasaidia katika uendeshaji wa harakati zao. Masudi Hamadi anakuja na taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi sadaka hizo, mtendaji wa Al Wadood kwa upande wa Zanzibar, Sheikh Hamza Zuberi Rijali, amefahamisha kuwa utoaji wa sadaka hizo za vyakula kwa watoto mayatima ni miongoni mwa kutafuta fadhila za Allah kupitia maamrisho yake.
Tutoe kitu hichi kwa mayatima, kwa sababu hii sadaka hasa walengwa ni mayatima, na mayatima wenyewe ni hawa watoto tunawaona. Alhamdulillah, na tunaona ni watoto wenye siha, ni watoto wako wazima kabisa, na inshallah sadaka hii kwa aloitoa, Mwenyezi Mungu atamtakabalia dua zake anazoomba, na angawa yeye mwenyewe anaona kidogo amekitoa, lakini hii ni kikubwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia kila tupowasika kutuletea kuweza kuwasaidia watoto yatima. Hakika mtu anawatizama mayatima ana nafasi kubwa katika Uislamu.
Msimamizi mkuu wa kituo hicho ndugu Sadik Ali Sadik ameshukuru jumuiya ya Al Wadood kwa kuwafikiria kuwapelekea sadaka hizo ambazo zitawasaidia watoto hao mayatima kituoni hapo, pamoja na kuomba kuwa na mwendelezo wa utoaji wa sadaka hizo mara kwa mara.
Kibinadamu tunashukuru sana. Sio kama walivyozungumza hapa Sheikh kwamba ni kidogo. Sisi kwa kweli tunakiona kikubwa sana na tunakithamini kwa sababu vitu vyetu hapa ni vitu ambavyo ni vizuri, viko katika hali nzuri, ambavyo nafikiri hata inshallah mayatima hawa watafaidi na watafurahia hichi mlichokileta. Kwa hiyo mimi nakuombeeni kwa Mwenyezi Mungu inshallah akuzidishieni imani, na sio leo, tuna siku nyingine mtukumbuke, na yule mgonjwa Allah inshallah amjalie pone haraka inshallah.
Tunashukuru kwa msaada wenu mliotusaidia, na Mungu azidi kuwafanya na moyo huo huo, mzidi kutuletea.
Miongoni mwa sadaka zilizotolewa kituoni hapo ni pamoja na mchele, mbuzi, unga wa sembe, unga wa ngano, sukari pamoja na maharage. Nikiripoti Masud Hamad, Tifu TV.